Naam, Swale, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa kutoka hapa mjini Kajiado. Nimeweza kutembelea kituo cha kuabiri magari hapa Kajiado, na kwa kweli hii njia Namanga kuelekea Nairobi na kuunganisha hadi Tanzania ni njia inayotumika sana na magari mengi, na nimeweza kutembea hapa ili kwa sababu hili kero la ajali ama ili janga la ajali imekera Wakenya sana na imekuwa ya kuhuzunisha sana. Tumeweza kupoteza maisha nyingi sana, na nimeweza kutembelea kituo hiki ili kuongea na washikadau na pia ambao wamiliki wa magari haya, tujue ni mbinu gani wanatumia ili kudhibiti mambo ya ajali na ni jambo gani wanatumia wao ili kupata madereva ambao wana adabu barabarani. Wacha tuongee na mmoja wao tusikie maoni yao ni yapi na wanahisi vipi. Nitakushikia, lakini utatizama pale, utaanza kwa majina.
Kwa jina ni Anthony Muriithi Gachungu. Tunashukuru sana kwanza kwa Radio Citizen kwa kuja hapa. Mimi ni manager katika Super Coach Safari Sacco. Issue ya overspeeding, tumekuwa na mikutano kadhaa kwa muda na tumefanya training na refreshment courses kwa drivers. Pia tumejaribu kuongezea inspection areas kwa kila stages. Mostly gari zenye zinatoka kutoka Namanga, kuna inspection tumeweka Kajiado Center, mahali tunafanya inspection na kuuliza abiria vile wamekuja. Kama kuna issues ya overspeeding, already tumeweka drivers who are replacing those who are overspeeding direct the training, discipline wenye wana overspeed. Pia kutoka ile njia ya Loitoktok to Nairobi tumeweka inspection area at Emari juu ya mostly this area of Christmas period. Na as the management of Supercoach pia tumesema hatutafanya new training ya madrivers. Tunataka kukaa na wale madereva wanajua hizi njia kutoka mahali popote, ili kama kuna issues of bumps pia wako familiar nazo. Pia tumeweza kufanya inspection of drivers of vehicles. Tumefanya last week on Saturday, ambapo tulifanya inspection kwa magari zote kwa umoja bila kujali gari yoyote, na zile gari zimekuwa worn out tumeweza kuzitoa kwa huyu msimu wa Christmas until January, ambapo zitafanywa inspection tena, na through the NTSA body tutaweza kurudishiwa zile TLBs. Pia tumecome up na issue ya fleet management system yenye iko catered for gari zote zenye ziko kwa Supercoach Safari Sacco. Tumeensure ya kwamba ziko na fleet management system ambapo tumeweza ku hire high technicians wenye wanaweza kumonitor those vehicles where are on the way. Na kama kuna issue yoyote ya training, we have taken a serious discipline to the drivers who are overspeeding, na most of them even we are taking away their driving license na their PSVs. So we are trying up to go about with the NTSA body requirement, na anything yenye wanasema tumesema ya kwamba tutatii. We will not worry about anybody. Na pia tumeweza kuwa na mikutano na watu wa traffic, hii gari hii barabara ya Kajiado, na we know wametushukuria kwa uzuri. Asante sana, nashukuru kwa yote.
Kwa sababu ya muda, Salim, wacha tupate ambaye anasimamia nidhamu kwa ufupi sana kwa sababu ya muda.
Okay. Kwa majina yangu ninaitwa Moses Katembo. Nafanya hapa kwa Super Coach na mi nasimamia upande wa discipline, na huwa tunashirikiana sana sana na ofisi kuu yangu ambayo umeona msimamizi ambaye ni mkubwa wangu, na mostly sana huwa ninakuanga na ushirikiano wangu wa kati ya upande ya madereva na customers na pia barabarani kwa askari, lazima tuwe na cooperation ili tuhakikishe abiria wetu wamefika salama, wamesaidika vile ambavyo tunapenda nasi kupata hela kutoka kwao. Kwa hivyo tunawashughulikia kwa njia zote zile ambazo tunaona zitawafaidi wa customers wetu. Kwa hivyo upande wa discipline huwa tunaweka madereva wetu in discipline na tunashirikiana na wao endapo kama kuna dereva ambaye amefanya kosa. Madereva wenzangu huwa ndio wananisaidia pia, dereva fulani hayuko hivi, na abiria pia akinipigia simu immediately napiga simu kwa ofisi kubwa ili hiyo gari iweze kushughulikiwa, hata kama ni maana tuko na hiyo fleet management. Huyo mkubwa wangu anaweza kuzimia hiyo gari pale mpaka hiyo gari ishughulikiwe customers ili wafikishwe salama. Kwa hivyo hivyo ndivyo kama Super Coach tunafanya usafiri wetu na tunafurahia kwa customers wetu kwa sababu tunashirikiana na wao. Kwa hivyo ni asante sana.
Naam, Swale, tumepata masuala haya Na tunasema kwamba ni vizuri wao kutia shaka, kutilia maanani hayo maneno, na tunajiuliza, je, yale mambo ambazo
Naam. Asante. Naam. Naam, shukran sana Nancy Kipkoech. Bila shaka mwandishi wetu huyo Nancy Kipkoech.